Najua nyinyi mnapenda visa, acheni nikupeni kisa. Kuna siku moja walikutana mashetani wawili waliopotezana kwa miaka 5. Yaani kama wewe na mshikaji wako hapo, alafu ndani ya miaka 5 hamjaonana, kisha mnaanza kuonana. Sasa wale mashetani wakati wanakutana, mmoja kakonda, mmoja kanenepa sana. Wanaulizana, ndio wewe, ndio wewe. Wewe mbona umenenepa sana? Wewe mbona umekonda sana? Aliyenenepa akatoa sababu, mimi nimenenepa kwa sababu nimepangiwa jitu la kulipoteza. Hilo jitu alimtaji Mungu kwa lolote. Likila chakula linakula, alipigi bismillah tunakula wote. Likinywa maji alipigi bismillah tunakunywa wote. Likimaliza kula alisomi dua na lamba mikono yake. Likienda chooni alisomi dua na lifata. Kila linalofanya mimi nalo. Lakini wewe kwa nini umekonda? Akasema mimi nimepangiwa jitu la kulipoteza, kila linalofanya linamtaja Mungu. Likiweka chakula na mimi nataka kula, nasikia bismillahir rahmanir rahim, chakula kinanishinda. Likinywa maji, bismillahir rahmanir rahim, maji yananishinda. Likimaliza kula nataka nilambe mikono, nasikia alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Likienda chooni nalifata, nasikia Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi. Likiinuka nasikia kufuranaka. Hata likienda kumwingilia mkewe na mimi nataka kuingilia umo umo, nasikia Allahumma janibna shaitan wa jannibi shaitani ma razaqtana. Linaomba dua. Likilala usiku linaomba dua, asubuhi nataka nilifate liamke, labda nitalikamata, nasikia alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi. Likivua nguo zake nataka kuondoka, nataka nilivae, nasikia bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa. Ndio maana mimi nakonda tu, lakini wewe mbona unanenepa? Kaambia nimepata jitu hilo alimtaji Mungu kwa lolote. Likila chakula lina bismillah tunakula wote. Likimaliza kula lina bismillah na lamba mikono. Likienda chooni aliseme dua na lifata huko huko. Likilala usiku alisome dua na lala kwenye mabega yake. Asubuhi linaamka limechoka. Hata likimuingilia mkewe alisome dua na mimi naingilia umo umo. Ndio. Kama we baba na mkeo mnafanya mambo yenu baba bila dua, shetani naye umo umo. Ndo linazaliwa toto teja. Utasikia huyu hajaadhiniwa, uongo, kaadhiniwa mara 7 7. Baba yake na mama yake wakati wanamtafuta hawajafanya dua. Ndo toto suruali inavalia chini ya matako, bluetooth yote iko wazi. Kiatu chake namba 5 linavaa kiatu namba 10. Katika kona kabla hajafika kiatu kinaanza kutangulia. Alafu linakuwa na wajinga wenzie 5 6 pembeni linashuka mistari. Ya 1 2 3 naruka kama chatu, 4 5 6 mvua za masika, 7 8 9 washikaji wanatisha, 10 naongeza najua mtageza. Wenzao wanamwambia kamua baba, kamua baba. Msela huyo. Unajua inafika mahala hizi nyimbo wanazoimba mimi nakuwa sielewi wao wanaimba nini? Mimi unajua mtaalamu wa kutunga nyimbo. Mimi bwana ukiniambia nikutungie bongo flavor au taarabu utoki hata kwa bahati mbaya. Utoki, mimi najua kuimba. Mimi naweza kukaa na mpenzi wangu nikampa mistari akasema basi. Tulia makini, upendwe na mimi, tupendane kwa dhati kama spana na nati, kupendwa ni raha, acha mzaa, nipende nijue, usinizuzue. Sijatoka hiyo. Sijatoka. Hiyo ni kiti ya biti soki. Hiyo kula pula ya ITV na kula Big G, CTN na vaa LN, Jackson na vaa na Chen, Radio 1 na vaa Ma 1, Radio Tanzania na vaa Magunia, BBC Kenya na fuga mate Kenya. Sijatoka. Basi kuna mijitu itanitafuta pembeni, shetu andikie mistari, sikuandikii. Ipo hapa hapa inataka kuwa bongo flavor hapa. Itanifuata pembeni, shetu andikie basi, sikuandikii na mistari nayo kweli kweli. Sasa leo ndo toto linazaliwa hivyo.
Leo ukitaka kuona wewe unamtaja Mungu unaonekana chizi, panda gari hapa, kula kanzu yako, kula kilemba, kina mama piga hijabu zako, panda gari, sio linaenda Tabora gani sijui wapi, afu kaa siti watu watano nyuma na tasbihi yako, gari limefika mbele, toa tasbihi. Anza la ilaha illallah kwa sauti kidogo. Subhanallah, Allahu akbar, uone wale watu waliokaa nao wote wataanza kusogea pepe. Wataanza kipande cha baba washakiroga hiki. Wengine wana maneno mabaya. Utasikia atakuwa akachukua mke wa mtu, maana uchawi mbaya huu. Eti la ilaha illallah uchawi mbaya. Kwa hiyo ndio mtihani tuliokuwa nao.